Ni wiki ya pili sasa tangu vyama vya siasa hapa Tanzania kuanza kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Wagombea wa udiwani, ubunge pamoja na urais wanazunguka katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania kunadi sera pamoja na ilani za vyama vyao kuwashawishi Watanzania kuwapigia kura. Niko katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa kujua mtazamo wao kutokana na mwenendo wa kampeni hivi sasa zinavyoendelea.
Nilitegemea nikifungua redio nikaangalia kwenye TV, hata kabla yule mtu anayehusika hajaingia, unaona watu wanaanza kuzozana sijui nini. Lakini sasa hivi wakisema labda kikao kiko Jangwani, watu umekuta wamekaa kama ni chini ya miti kuogopa jua kali, wanasubiri mwenyewe aje anayehusika, wanamsikiliza. Kikubwa ninachokiona ni kwamba hizi siku chache nilizoona sijaona wakivutana.
Mambo ya kampeni ninavyoona mimi kwa upande wangu ni kuna utulivu. Kila mwanasiasa anamwaga sera zake anazotaka kuziongea. Amani ipo, kuna vurugu zozote. Kwa hiyo sijaona kitu kibaya chochote kwenye kampeni hii. Ila tunachoomba tuwe watulivu. Kama tunaweza kumchagua kiongozi ambaye tunampenda na anayetuweza kutuletea maendeleo, basi tunamchagua.
Wananchi wa Tanzania tupokee hizi sera, au sio bwana? Tufanye uchaguzi kwa amani na utulivu. Nchi yetu ya Tanzania haina shida, ina amani, ina utulivu. Siku ya tarehe 28 Oktoba mwezi wa 10 tukapige kura watu wote.
Na tunajaribu kuwasikiliza kila mmoja, lakini sana sana nikiwa nategea sikio huku na huku, kwa maana ya kusikiliza wale wanaotazamia kuingia, kwa maana kama watapata ridhaa, na yule aliyekuwepo ambaye anatazamia au anaomba kwa nia ya kuendelea kutetea kiti chake.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi nayo inaendelea kufanyia kazi rufaa ambazo zimekatwa na baadhi ya wagombea ambao walienguliwa katika mchakato wa uteuzi, na katika siku za usoni inatarajiwa kutoa maamuzi yake. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.